Nikukaribishe sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. E bwana, tuzo maarufu duniani za Oscar zinazofanyika nchini Marekani zinazotambua mchango na ubora wa tasnia ya maigizo zimefanyika hapo jana Machi 15 mwaka 2026, na moja ya filamu ambayo imefanikiwa kubeba tuzo katika hafla hiyo ni pamoja na filamu ya Avatar sehemu ya tatu inayotambulika kama Fire and Ash. Ni moja ya filamu mpya ambayo imetoka mwaka huu 2026 iliyotazamwa sana tangu kuachiwa kwake. Filamu hiyo iliyoandaliwa na director James Cameron aliyoiongoza filamu hiyo tangu kuachiwa kwake sehemu ya kwanza mwaka 2010 na mpaka hii leo imeachiwa filamu mpya ya Avatar Fire and Ash, akiendelea kuiongoza director huyo James Cameron. Filamu hiyo ya Avatar imetangazwa kushinda tuzo ya Oscar kwenye kipengele cha Best Visual Effect Awards at the 98th Academy Awards, ikitambuliwa kama ni filamu pekee katika mwaka huu 2026 kuvunja rekodi katika matumizi ya kazi ya teknolojia ya visual effects katika mazingira yaliyotuzunguka. Tuzo hiyo imeweza kupokelewa na timu nzima ya uandaaji wa filamu hiyo akiwemo Joel Letteri, Richard Benham, Eric Saindon na Daniel Barrett. Huku filamu hiyo ikiacha historia ya kuwa ni filamu pekee yenye mwendelezo kushinda kipengele hicho cha Best Visual Effects kwenye tuzo za Oscar mwaka huu 2026. Ukiacha filamu hii, tuzo nyingine usiku huo ambayo iliweza kugusa hisia za watu ilipokuwa imetangazwa ni tuzo aliyoichukua muigizaji maarufu nchini Marekani Michael B. Jordan, akichukua tuzo hiyo kupitia filamu yake ya Sinners.
And the Oscar goes to Michael B. Jordan.
Yeah, mama, what's up? Y'all know how I feel about my mother and my father's here. Your pops, where you at? My dad came in from Ghana. He flew in from Ghana to be here. I stand here because of the people that came before me. Sidney Poitier, Denzel Washington, Halle Berry, Jamie Foxx, Forest Whitaker, Will Smith, and to be amongst those giants, amongst those greats, amongst my ancestors, amongst my guys. Thank you, everybody in this room and everybody at home for supporting me over my career. I feel it. I know you guys want me to do well, and
Kutokana na uhusika wake katika filamu hiyo wa mapacha, akicheza roli ya kwanza kama mwigizaji Smoke na roli ya pili akicheza kama mwigizaji Stark. Michael B. Jordan akiwa ni mmoja kati ya waigizaji weusi kutoka nchini Marekani waliokuwa na asili ya Afrika kushinda tuzo hiyo kubwa duniani katika mwaka huu 2026. Na kupitia filamu hiyo ya Sinners ameendelea kuchukua tuzo hii ikiwa ni tuzo yake ya pili ya mwaka huu baada ya tuzo ya kwanza kuichukua mapema mwezi wa Machi mwaka huu 2026. Tuzo nyingine za Oscar zilizotolewa usiku huo zilienda kwenye filamu pamoja na waigizaji wafuatao. Best Picture ilienda kwenye filamu ya One Battle After Another ambayo iliweza kubeba tuzo sita katika vipengele tofauti tofauti usiku huo, ikiwa ni Best Director Paul Thomas Anderson katika filamu hiyo ya One Battle After Another, Best Supporting Actor Sean Penn katika filamu hiyo ya One Battle After Another, Best Supporting Actress Amy Madigan kwenye Weapons, Best Actor akichukua Michael B. Jordan katika filamu ya Sinners, Best Actress Jessie Buckley akichukua katika filamu ya Hamnet, Best Cinematography akichukua Autumn Durald Arkapaw kwenye filamu ya Sinners, akiwa ni mwanamke wa kwanza wa Kifilipino kuchukua tuzo hiyo katika mwaka huu 2026. Best Animated Pictures and Songs ikichukua animation ya K-pop Demon Hunters ambayo imechukua Best Animated Features, na Golden amechukua Best Original Song katika filamu hiyo ya K-pop Demon Hunters. Na Best Visual Effects ameweza kuchukua filamu ya Avatar Fire and Ash. Yes, bwana, hiyo ndio listi nzima ya filamu ambazo zimeweza kuchukua tuzo za Oscar hapo jana katika vipengele tofauti tofauti. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zikiwemo za kiburudani, michezo, teki pamoja na kufahamu habari za kijamii. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye.